Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni Jumapili nyingine tena njema unapoungana nasi hapa hapa katika Sebule la Shangwe ndani ya Raia TV. Leo nafurahi sana na najisikia niko na nguvu, maanake mwenzangu kakangu Randallson Sab amerudi hewani. Karibu sana, karibu sana na pole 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 sana kwa kufiliwa.
Amen. Asante sana dada yangu, nimeshukuru sana. Asante. Tumeshapoa dada yangu, tumeshapoa.
Tunakupenda, tunakupenda Shangwe, tulikuwa tumekumiss sana.
Amen. Amen.
It was hard for me kufanya show sometimes peke yangu kwa sababu tumezoeana.
Nimewamisi pia jamani, nimewamisi mchezo. But yote tunamwachia Mungu.
Kwa hivyo amina, pole sana kwa kumpoteza baba.
Amen. Asante.
Na tumefurahi ya kwamba umerudi.
Asante. Tumeshapoa.
Amina. Pengine wasalimie watazamaji alafu tufungulie kwa maombi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana. Najua nimewamisi kwa muda mrefu na tunasema yote ni mapenzi ya Mungu. Ilikuwa ni hali ya msiba ambayo ilikuwa rahisi vile sana, but katika safari yetu ya imani tunaambiwa kwamba tuwe na shukrani kwa kila jambo. So napenda tu kushukuru Mungu kwa yote yaliyopita, maana hakuna kitu kinafanyika bila ruhusa ama mapenzi yake. Nashukuru sana mlioniombea, nashukuru sana mlionipigia simu, nashukuru sana wale wote ambao mlishika mkono, maana nilipata kweli kuona upendo wenu. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwainua. Ningeomba tu kwa leo dada yangu niombee, ili next time nitakuwa niko sawa, tuombe vizuri.
Amina.
Amen.
Basi pia kukukumbusha tu mpenzi mtazamaji, bado tuko maeneo ya Gasaro Hotel Mtwapa. Tunafurahia sana mandhari ya hapa, ni yale yale uliyoyawacha bado.
Ni yale yale, naona bado neema iko imetosha.
Tukitoka hapa tunaenda swimming pool, tukitoka swimming pool tunakula, tukimaliza haya tunaenda nyumbani.
Inabidi tunaenda nyumbani kabisa kabisa.
Amina. Unakaribishwa kwa mikutano, unakaribishwa kwa harusi, kwa photoshoot, kwa kila kitu, event yoyote ile ambayo uko nayo, birthday, uje upige picha. Maeneo na mandhari yake hapa ni mazuri. Pia vile vile pengine umefanya harusi wakati huu umefanya harusi na unatafuta mahali pa inaitwa nini, honeymoon, ni mandhari mazuri sana pako quiet, reception ya harusi aki hapa mahali ni mahali pazuri.
Naam. Honeymoon ya reception pia. Yes.
Kwa hivyo ubarikiwe ukiwa pale nyumbani ukijitayarisha kuja. Unaweza kuja pia na familia na watoto, muje mujivinjari, halafu tutasonga mbele.
Naam.
Acha tuombe.
Naam.
Asante mfalme wa maajabu, kupitia kwa Bwana Yesu Kristo, kwa nafasi na fursa nyingine ambayo umetupatia wakati huu na majira haya. Ninakushukuru Mungu mtakatifu kwa mtazamaji wetu aliyeko pale nyumbani ambaye Bwana umemweka akiwa mzima. Ninakushukuru mfalme wa maajabu hata kwa kakaangu mpendwa kaka Randallson Sab ambaye Bwana umemrudisha katika maeneo haya Bwana akiwa salama. Tunaliinua jina lako takatifu, tunakutukuza hata ni kwa ajili ya jamii yake Bwana, jinsi ambavyo umemlinda, vile ambavyo umempitisha katika mahali pale na umemtia nguvu. Tunakabidhi kipindi hichi Bwana mikononi mwako. Acha tunapoanza Bwana ukatuhudumie tangia sisi wenyewe na hata mtazamaji wetu na wote wanaohusika na hata wengine wote, kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Leo basi kwa ajili ya baba mpendwa aliyetuaga, na leo by the way tutaongea kukuhusu Randallson leo kwa hii program.
Naam. Kunihusu kivipi?
Ni wewe ndo tutaongea kukuhusu kwa sababu tunataka kukujua zaidi.
Mimi si mgeni, mimi si mgeni.
Wewe si mgeni, lakini kuna mambo mengi mi najua watu hayajui.
Itakuja ile siku, itakuja nikija kama nimevalia kofia, nikivaa kofia msanii nitakuwa kama msanii, lakini kwa vile tunaye msanii siku ya leo, wacha tuendeleze tu gurudumu kama kawaida.
Ni leo. Tutaongea siku nyingine. Sawa, umejitoa, lakini still nitakuuliza maswali mawili matatu hapo ndani ndani.
Haina wasiwasi.
So leo tumesema tutaongea kuhusu mzazi baba.
Naam, naam, naam.
Tutaongea kuhusu mzazi baba na yale anayoyapitia. Tunaamini ya kwamba wewe ni baba pia, na kuna wababa ambao wako pale ambao wanapitia magumu na mazito kwa ajili ya jamii, especially wakati huu
Ya, mimi ni baba. Very true, very true. Very true.
ambao ni wakati mgumu wa COVID na kiangazi, hakuna mvua, hakuna nini, lakini tunajua kwamba Mungu atatupitisha.
Amen.
Na pia vile vile tunaongea haya ni kwa ajili ya kumkumbuka ama kwa kumbukumbu za baba mpendwa ambaye ni babake kakangu Randallson Sab. Pengine kaka Randallson, ndio nimekuambia leo tutaongea kidogo kuhusu. Unajua watu wengi hawajui kaka Randallson Sab damu yake ni ya wapi. Sasa leo nataka tu wale watazamaji pale wajue kaka Randallson ametoka pale, ametoka Tanzania, ametoka Kenya, ametoka Kongo, ametoka Uganda, ametoka wapi?
Nilikuwa nasema sasa wewe ni mjanja sana. Umezunguka, umezunguka ukarudi pale pale.
Nimerudi pale pale.
Ndio nikasema sasa hiyo itakuwa ni interview.
Tunaongea kuhusu baba? No.
Katika hali ya tunasema nini, hali ya kuweza kuenzi mzee ilikaa. Wajua hii kifo ya mzee imenifungua macho sana, na kuna vile imenigusa, na nikaona ni vizuri tujaribu kuzungumzia hili jambo. So nakuta mara nyingi sana sherehe nyingi sana siku hizi inakuanga ni girl child, Women's Day, Mother's Day.
Yes, by the way. Lakini Father's Day.
Ngoja twende hiyo Father's Day, ngoja twende pole pole, ngoja twende, hakuna boy child, sijawahi kuona boy child.
Unajua lazima nijitetee. Boy child pia yuko.
Mother's Day ziko nyingi na si vibaya, ni yote ni kwa sababu ya kuenzi kazi ambayo wanafanya.
Yeah. Wamama wanafanya.
Wamama wanafanya kazi nzito, wanatupatia, wanatuzaa, wanatulea, wanatufundisha. Yale maneno ya kwanza ambayo tunayotamka tunayatamkanga tukiwa na mama. Na mama mara nyingi ni hapana na mama. Hizo ndio maneno ambazo tunakuwa tumejifunza kwanza. So tunathamini sana kina mama, tunathamini sana dada zetu, na pamoja na hayo pia tusisahau sana kina baba. Kwa sababu gani? Nakumbuka siku moja nilikuwa nasoma kwa WhatsApp kukawa jamaa fulani akawa analia, akasema jamani, sisi kina baba mbona hatusherekewi?
Ni kweli by the way.
Alafu maajabu ni kwamba siku ambayo ilikuwa ni siku ya kina baba duniani ikaunganishwa na siku ya choo, Toilet Day, ikaunganishwa siku ya kina baba.
Do.
Dadangu, seriously, ushaona? So kuna vile lazima tuangalie vitu vingine katika milengo mingine tuweze kuona, kwa sababu a father figure ndio msingi even wa family.
Yeah, by the way, it's true. It's painful. Very true.
Mama ni msaidizi. Mama aliumbwa atu support, atubebe, but ambaye kwa front line sana unakuta ni baba. Kuna mambo mengi sana baba hupitia, lakini sasa family hata wajui. Mzee anaweza kuwa pale kazini a make sure kwamba amehakikisha chakula kiko kwa meza, hawezi kuvumilia familia yake ilale njaa. Lakini ukienda kazini, kwa mfano, unaweza pata baba maybe ni mpishi, unaweza pata baba maybe ni mtu wa kufanya usafi. Mama tu ukitembea hata siku moja tu uangalie yale ambayo baba anapitia sometimes mikono mwa boss wake. Nilikaa nikawa nafikiri nikasema, hapana, tunahitaji kuwa na special edition ya kina baba to recognize pia kazi ambayo wanafanya.
Oh, baba.
Baba anaweza kuwa anatukana kazini, hapo hapo kuna stress ya kulipa nyumba, ako na stress ya kuangalia mama, ako na stress ya kusomesha watoto, ako na daily stress ya chakula, lazima watoto wakule, family ikule, wavae.
Kusomesha watoto, chakula, wavae
Watu husema kwamba mama wanapitia hali ya kubeba ujauzito, ni kweli, ni hali nyingine ngumu, lakini baba ako na hali ya ujauzito wa kutimiza needs ama mahitaji ya familia yake.
sana, wa milele. Very true.
Sasa unakuta hizi zinaitwanga zile mental fights ambazo wazazi wa kiume hupata. Wakati mwingine anaweza kufanya vituko, anaweza kuamua tu kwenda hata kubeba gunia ya mahindi ili mradi mtoto wake akule.
Yeah. Ni kweli.
Anaweza akafunga hata trouser akaifunga na kamba. Unajua sasa hivi nimekaa nimeteremsha hii nguo, huwezi kujua kama trouser nimefunga na kamba ama imevaliwa belt.
Ama iko na belt.
That is it. Kwa muonekano mtu anaonekana sawa, lakini yale ambayo anapitia ndani ni magumu sana.
Yes.
Kwa hivyo tulikuwa tumechukua nafasi ya leo kuweza kuenzi wewe kama ni baba pale kwa nyumba, tunakuheshimu sana na tunakuombea Mungu.
Tunakuheshimu.
Lakini singependa niiseme sana, wacha nimpe dada yangu Jemima, maana yeye ni dada, watuongeleshe vizuri, maana sisi siku ya Women's Day tunateseka machupa ya champagne, maua, sijui nini, tuwapeleke kwa restaurant.
Tunakuombea. By the way,
Leo zungumza na wewe sasa,
unajua umenipata off guard. Sasa okay, pia mimi nampenda sana by the way, I love my dad.
twende tu nalo. Naam.
Babangu anaitwa Mr. Livingstone Menza Juma Zero wa kutoka Kambe Maireni Gandini. Huyu mtu ninampenda na moyo wangu wote kwa sababu mwanzo ananiheshimu mimi, ananiita anti yake.
Anakuita auntie.
Ananiita auntie, ananiita auntie yake.
Majina yako ni ya auntie yake. Naam.
Sasa ananiita auntie, sometimes ananiita mama, sote, si mimi peke yangu, sote watoto wake.
Naam.
Lakini babangu amesimama na watoto wake. Na nakumbuka kabisa kuna wakati kuna mchumba wa dadangu alikuwa amekuja na akajiexpress akasema, mimi ukitaka tukosane gusa my daughters. Hakusema yule tu peke yake, alisema any of my daughters, and my husband was there.
My daughters.
So it means kuna upendo fulani ambao uko ndani yake. Alafu tena ukiketi ukisikia zile vitu, na sisemi ati wale ambao wanafanya sijui, I don't know about them, I just know my dad. Lakini ukisikia zile vitu ambao pia wababa, umesema wababa ni wazuri, lakini kuna wababa wengine Randallson pia tutawapatia question mark. Umenipatia fursa niongee. Umenipatia fursa niongee.
Wakati tunazungumzianga Women's Day, hatuzungumzangi wanawake wabaya, maana wako.
No. Wako.
We are talking of a responsible.
No, I'm just comparing my dad and I'm just saying something about my dad since we are celebrating fathers.
Naam. Amen. Yeah. Sasa hii tuko kwa line moja sasa.
Tuko kwa line.
Tuko kwa line.
Nimejua ulikuwa hujanipata.
Nitole.
So nikiangalia zile vitu ambazo wababa wengine wanafanya, alafu niangalie babangu. I'm almost 40 years now. Babangu ameniheshimu, babangu amenipenda, hajawahi kuniabuse, kunitukana, unaelewa? Yaani nimelelewa kama yai. So nampenda sana babangu na celebrate, namcelebrate akiwa pale.
Amen.
Babangu nakutakia maisha mema marefu, uishi ukijua ya kwamba kuna mtoto mahali anakupenda na anakuheshimu, na si mimi peke yangu, sote.
Amen. Na tukimaliza hapa kamnunulie keki umpelekee. Sikumwambia nakupenda na kuheshimu, alafu kimya mkono mkavu tu, baba nakupenda tu maneno hapana.
Na mkono.
Mpenzi mtazamaji, tunarudi leo, niko na dadangu Jemima, leo lazima kanunulie mzee keki au mpatie zawadi, maana upendo si maneno, upendo ni matendo.
Amina. Amen. By the way, ukweli, very true, very true.
Leo tunakumbuka kina baba na mama.
Nimewahika.
Kama uko pale nyumbani, hakikisha mzee leo unampatia treatment ambayo inafaa, kwa sababu ya yale ambayo anapitia, ukiyaona hata wewe mwenyewe ni mazito sana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tutarudi muda si mrefu ili tukamilishe ama kuendelea na kipindi chetu.
Amen. Amen.
Saa hii tungependa kumwalika Bishop Dr. Irene Naliaka aweze kutupatia neno, alafu baadaye tutazidi kuendelea. Barikiwa sana.
Tunawapenda sana wababa wote, tunawacelebrate.
Amina. Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa kipindi chako cha Shangwe. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa sana na mahubiri ya Daktari Askofu Irene Naliaka, mama yetu wa nguvu sana, ametushika mkono kwa muda mrefu na anazidi kubariki mioyo ya wengi. Ni matumaini yangu kuwa pia hata leo unazidi kubarikiwa na mahubiri yake. Tulikuwa tunazungumzia kwamba leo tunapangia special edition to our fathers. Wewe mahali ulipo, tafuta nafasi ya kumfanyia your dad, your husband, your, is it no, not uncles.
Something.
Leo tunazungumza fathers.
Even uncle, an uncle is a father.
Yes, kwa watoto wao, lakini you are just talking about fathers, not uncles day. Today is Father's Day. So hakikisha umemfanyia zawadi, unamzawadi baba yako kitu, kwa sababu ya yale ambayo anapitia ni makubwa sana. Baba ako tayari kutembea miguu chuma, lakini wewe mtoto uvae viatu uende shule. Baba yuko tayari alale njaa, lakini wewe mtoto wake upate chakula ukule. That is the sacrifice. Not only mtoto, be family yake yote nzima, including mama. Kwa hivyo naomba sana kwa leo tupate kusherekea baba zetu kwa njia special. Na dada yangu Jemima ameniambia leo ataimbia kina baba. Ako ready kabisa mpaka amepanga soprano vizuri.
Leo nitaimbia.
Naomba sasa dada yangu nafasi ya kuimbia kina baba, karibu ili tupate kuwasherekea kwa njia iliyo sawa. Karibu dada yangu.
Wababa nitawaimbia leo, na kama mko pale mjue ya kwamba ninawacelebrate, ninawapenda.
Ehe. Amen.
Nina wababa wengi by the way, na wababa wengi wajomba zangu pia, Peter Chulu, Paul Chulu,
But siku ya Uncle's Day itakuja. Hii ni ya Father's Day. Haijaletwa kwa kalenda bado.
Father's Day.
Tunazungumzia Father's Day.
Kuna Wanyonyi, Mr. Wanyonyi pia ni babangu, kuna Edward Menza ni babangu, so wote nawapenda baba zangu.
Amen, amen.
Kuna Benjamin Ngala babangu ambaye alifariki, baba ya mzee pia nilikuwa nikimpenda sana na muenzi.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Kwa hivyo wababa nyimbo yenu ni mimi huwa napenda, tunaita bango za harusi, nyimbo za harusi za bango.
Oh, wewe ni mpenzi wa style ya bango. Okay.
So mimi nawaimbia nyimbo moja ambayo naipenda sana, si harusi.
But si ya harusi. Asante.
Baba huyo baba, baba huyo baba, baba huyo baba, baba huyo twawapenda wewa baba, baba huyo baba, baba huyo baba, baba huyo.
Amen.
Twawaenzi baba, baba huyo baba, baba huyo baba, baba huyo baba, twawaheshimu baba, baba huyo baba, baba huyo baba, baba huyo baba.
Waa! Hapo nafikiri hata niko hapa, hata tu nipige makofi tu, niko hapa tayari.
Wababa mnipigie makofi na mnitafute kwa M-Pesa.
Asante dadangu. Sasa nilikuwa nasubiri kina Brian walete keki angalau uni producer walete vitu hapa baba.
Imagine na baba zao Eunice, producer,
Vipi mmetubwaga ba producer wetu? Mungeleta sahani hapa baba nikule nisikie.
na Brian akiwa upande huu, na Brian ni baba.
Ni baba pia. Oh, ya. Sasa mngeleta kitu hapa tuonyeshe sasa vizuri jinsi tunasherehekea kina baba.
Imagine ya kwamba wa baba
Lakini mimi nikule kwa niaba yao, kama ni keki nikule tu kwa niaba yao wote, kama baba.
kama baba. Mpenzi mtazamaji, bado tuko ndani ya Gasaro Hotel Mtwapa.
Naam.
Direct line ya mahala hapa ambapo ni pazuri panapendeza ni 0722240265. Nitairudilia tena, pengine ungependa kuzuru maeneo haya, we pengine ni mwanamuziki unataka kuja kufanya video yako hapa, ni mahali pako smart sana, reception yake is good, chakula ni kizuri, mahali ni pasafi, yani usafi wake ni wa hali ya juu, swimming pool ni nzuri kabisa, ofisi zao ni nzuri, launch, conference the best. Kwa hivyo wapigie simu katika pengine uko na mkutano na unapenda conference facilities, unaweza kuwapigia simu kwa nambari 0722 240 265 na naamini ya kwamba utapendezwa na mandhari haya.
Kabisa.
Kaka Randallson, pengine utueleze kitu kidogo tu kuhusu jinsi, kwa sababu tunaenzi wa baba na umempoteza babako na ulimpenda sana, kwa sababu Emachichi mwanamuziki alipopita, sasa wewe ukachukua nafasi yake ya ukubwa, ukawa kama firstborn. Sasa wewe umekuwa firstborn, ni baba, kwa sababu unajua firstborn huo ni baba wa wale wote ambao wako chini.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu
Asante sana kwa hilo swali, lakini nafikiri hilo litakuwa la siku nyingine. Nilikuwa nataka kuzungumzia leo maybe kumbuka dadangu.
No, just a little about your dad, just a little too about your dad, yani your relationship with him, kitu kama hicho.
Kitu ambacho naweza kuzungumzia kuhusu mzee wangu ni kwamba he gave us the best.
Amen.
He gave us the best.
Amen.
Na hii naisema kwa kumaanisha. Kwa sababu gani?
Amen.
Ukiangalia vile ametulea, baba yangu alikuwa ni mtu wa magoti kuomba.
Kuomba. Amen.
Baba yangu alikuwa ni mtu wa magoti kuomba. The only inheritance ambayo ametupatia ya maana zaidi kuliko yote, it's all about Jesus.
Amen.
Na nafikiri iko wazi, unakuta hata watoto wote,
Wazi. Yes.
hakuna ule mtu ambaye uko nje ya Yesu. So unapata kuna wale ambao wameingia wanahudumu kama waimbaji, kuna wale ambao wako katika kama wanahudumu kama manabii, kuna wale ambao wanahudumu kama wachungaji. So sote tuko kwa line moja.
Kuna kakako mmoja yuko South Africa, ni pastor.
He's a prophet, he's a prophet, anaitwa Prophet Yan.
Amen. Oh, prophet. Amen. Amen.
Na I have also my other sister, she's still in South Africa, anaitwa Rosette, she's a very good singer.
Amen. Amen.
Very soon nitamleta hapa, tutakuwa na nafasi nzuri sana pia kuweza kubarikiwa na wao.
Amen. Amen. Amen.
So the only thing I can remember, the best gift ever that my dad gave, Jesus Christ.
Jesus Christ.
Jesus Christ.
Hallelujah.
He was a very hardworking person, very hardworking person. And okay, he won't say much. Nilikuwa najaribu sana kuepuka, naanza kuepuka nisirudi sana huko, nikaanza kutoa machozi.
Utakuwa emotional. Sawa, nimeelewa, nimeelewa, nimeelewa.
Anyway, nashukuru Mungu kwa sababu yake, kwa maisha yake. I'm very happy because he died knowing the Lord.
Amen.
Yeah, that's what I can say.
Amen.
Yeah.
Tunakucelebrate na ingawaje ameenda pia tunamcelebrate na tunazidi kuomba ya kwamba Mungu akutie nguvu.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Leo basi mpenzi mtazamaji, tunasherehekea wa baba. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani, pengine we ni msichana, pengine we ni mama, uko na baba, tutumanie ujumbe, tutafute ndani ya Facebook, pia vile vile ndani ya YouTube at Raia TV utapata hapo. Ukiandika tu Raia TV /shangwe utatupata hapo.
Nena nasi, tuambie kitu kuhusu babako, maanake kama jinsi ambavyo kaka Randallson Saba amesema ni kwamba tuna celebrate sana wamama, na unajua mama sisi lazima tu ni watoto bwana, lazima tu unaona kama Mungu alichukua time yake kututengeza kutoka kwenu. We have to be celebrate.
Jamii usinichokoze, jamii usinichokoze, leo ni Father's Day.
Lazima tu celebrate. Lazima tu celebratiwe.
Ikifika siku ya Women's Day tunawashira. Amuingizange hata father mahali. So leo tuzungumzie kina baba.
Leo tuongee tu kuhusu baba.
Baba kabisa.
Lakini si unajua tu ile, yani tu ile wamama lazima wayapo kwa sababu sisi tulitoka kwenye ubavu wenu.
Ndio tunawaambia wa celebrate kina baba sasa. Wasikuja watuambie vile pia wao, tunajua wacha tu celebrate leo ni
Yaani ni baba baba. Haya basi. Wababa mkiwa pale nyumbani, pia nyinyi mnaweza kucelebrate baba zenu.
leo ni baba, leo ni baba.
Si ni sawa?
I think in fact tungeomba mtazamaji mahali ulipo, kama kuna story, a very moving story about your dad, because dads are heroes. Kuna wengi wanapitia magumu sana because of us.
Nianzie.
Lakini sasa ni vile sasa shida moja, even when we celebrate them, we do it in a shallow manner.
Hapo tutamuonyesha huyu.
Kama vile dadangu anafanya pasa hii, anaingiza ingiza kina mama na tunazungumza kina baba. So what we need is, kama kuna story ambayo ni ya your dad, kitu ambacho utawahi kusahau about your dad, please share with us.
Yeah. Amen.
Na I think the best story tutaipatia nafasi ya kumwalika ule ambaye ata win the best story akuje hapa tuweze kuongea naye kuhusu his dad.
Amen. By the way. Babake.
Jinsi ya kuweza kututumia hiyo ni kazi rahisi. Utaenda tu Facebook page ya Shangwe Gospel Show, hebu tuandikie story fupi ya baba yako tu hapo kwa hiyo page, na sisi tukisoma tutakualika katika show hii tukuje tuzungumzie zaidi baba ambaye unamwenzi, maana lazima tu celebrate parents wetu.
Na ikiwezekana pia aje na babake.
Ikiwezekana tutamwalika wewe na baba yako.
Ikiwezekana. Pamoja na babake.
So the best story ya baba itakufanya ukuje hapa tuzungumze wewe pamoja na baba yako.
Na kwa mfano, am I eligible?
No rigging. No, capital no.
Nikiandika kuhusu babangu, baba, si nataka babangu akuje kwa show.
Capital no rigging. Unaona kuna ile tunasemanga masharti na nini nini na masharti kutumika.
Kutumika.
Wajua ukiwa unafanya kazi kwa Coca-Cola kwa mfano, huwezi kuparticipate katika mashindano ya Coca-Cola.
Ehe, ndio hiyo. Ehe, ehe. Okay.
Umenielewa?
Okay, nimeelewa.
Aya, asante.
Nimeelewa.
Asante sana.
Nimeelewa, lakini my dad, I love you ukiwa pale nyumbani.
Amen. La msingi tu ni kwamba leo jamani, msiache kina baba hivi hivi.
By the way, leo tunawa celebrate.
Hata kama ni zawadi kidogo, unajua sisi sio watu wa kupewa maua.
Ni kweli. Sasa wababa by the way wao wanapenda zawadi kama gani?
Kuna thank you. Unaona sasa hata wewe sasa hata hujui.
Ndio ni
Wacheni niwapeni tip. Wacheni niwapeni tip leo.
wababa wanapenda zawadi gani?
Kina baba kazi ni rahisi. Hatukwangi na mambo mengi.
Mbuzi, nyama choma.
Look for a nice pair of socks. Look for a nice tie.
Okay.
For a nice suit.
Okay.
Yeah. Look for a nice you can even treat him.
For lunch.
Yes. Yes, treat him for lunch. Kwani lunch si ya kina mama peke yake jamani, hata sisi tuna tumbo pia. Tukipeleka watu tutakataa. So tunaomba tu mtu treat vizuri kina baba, at least nasi tusikia kwamba kweli tuko na watu ambao wanatuthamini. Inakuwa ni makosa sana, maybe unapata sometimes mama, unakuta mwanaume ako na vita vingi sana, ako na vita vya kiroho, ako na vita vya kiakili, alafu unapata sometimes anaongezewa na vita vya nyumbani
Ni kweli. Mwanzo apate bibi mwenye yuko na mdomo.
hapo sasa. Lakini nimeona sasa producer ameniambia kwanza tuzuie hapo, tukuje tumalizie hiyo. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tunakuja kuzungumza jinsi gani tutasaidia kina baba kuwaenzi na kuwapenda. Ni binadamu, ni binadamu tu, wakumbuke. That's why unapata sometimes rate ya maisha ya kina baba na wanga fupi sana kuliko ya kina dada.
Iko chini. Ni kweli.
So tutakuja kuiangalia hiyo kwa muda ambao unaofuata.
Mpenzi mtazamaji, ndani ya Gasaro Hotel ndipo tulipo. Jumapili njema hino ya leo. Naamini ya kwamba umefurahia sana mahojiano hayo ya dada yetu mpendwa, dada Harriet, ambaye ametoka Makena, ametoka Methodist Church.
Harriet Makena. Church, yeah.
Babangu ni mshirika mkubwa wa Methodist Church Kambe.
Wa Methodist, eh? Basi, huyo ni my brother.
Na wewe pia in Christ.
Salute. In Christ, yes.
Na wewe pia ni mshirika wa Methodist Church.
Methodist Church, yes, Changamwe.
Methodist ya Changamwe.
Yangu ina Changamwe pale, ile cathedral, ile big cathedral hapo.
Amina, amina. Amina.
Naam.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. Mpenzi mtazamaji, pengine ukipenda kuzuru maeneo haya unaweza kupiga simu kupitia nambari 0722 240 265. Pengine nirudilie tena 0722 240 265. Hapa mambo ni mazuri, mambo ni bambam, mambo ni baba, mambo ni mama, mambo ni nywe.
Baba peke yake.
Mambo ni shwari.
Leo ni mambo ni baba peke yake. Sasa sijui kwa nini unavutavuta kina mama huku. Leo ni siku ya kina baba, sitaki iingiliwe.
Unajua wamama pia wako influential kidogo. Unakumbuka story?
Wacha kina mama wakae kwa Women's Day.
Unakumbuka Isaac, bibi ya Isaac Rebecca vile alifanya? Ingawaje Isaac ndo alitamka zile baraka, tunashukuru Bwana.
Pamoja na hivyo, bado wewe umezungumza kitu cha maana kwa watu, maybe watazamaji wetu, kitu ambacho wanafaa waelewe kwamba baba ni pillar. Is a pillar of the family, not just pillar of the kids, pillar of the family.
Very strong pillar. Kabisa.
Because through your father you'll get blessings, and through your father you can get curse.
Amen.
And he's the only person ambaye Mungu amempatia hiyo mandate.
But by the way.
Japokuwa unaambiwa heshimu wazazi wako, maisha yako apate kwa marefu, but ambaye mwenye mandate ya kubless is your father.
Oh.
That's why unaambiwa kwamba hata kama dunia hii inaonyesha kwamba inakupenda, the only person who will accept who succeed more than him ama wende beyond him ama beyond ni baba peke yake. Ni mtu ambaye the only person in this world anaweza kufurahia umzidi, successful umpite.
Hebu rudilia hiyo tena, rudilia hiyo tena, imenifurahisha. Uwe successful kumpita.
Yalitembea na champali, wewe sasa utembee hata na ndege, maana hata ardhi si size yako.
Akuone unatembea na atafurahia ni baba.
Kama kuna mtu atapiga magoti ya shukuru Mungu and feel proud, it's your father. Wao wengine wote wanaweza kuambia, "Ah, I'm happy," lakini ni ile ya ndani anaumia, huyu naye sasa, kwani ilikuwa ni yeye?
Congratulations.
But your father is the most genuine person on this earth.
Your father. Amen. Amen.
That's why today we've taken time just to appreciate every father ambaye anatufuatilia, every father ambaye mtoto wake anatufuatilia, every father ama husband ambaye mke wake anatufuatilia.
Yeah. Amen. Amen.
Not this, ako na blessings zako kama wewe ni mtoto. Mama, kama wewe ni Mkristo mahali ulipo, Bible imetoa ngazi ya jinsi gani nyumba inafaa iwe, because kunakuwa matatizo mengi vile tulikuwa tunazungumza. Baba ako na vita nyingi, ako na spiritual war, ako na mental wars huko kazini, emotional, alafu anakuja pia nyumbani, mama naye ndio huyo sasa, karibu baba atamwanzisha vita zingine hapo, mpaka unakuta saa ingine wanakosa usingizi ama wanakosa amani kwa nyumba zao.
By the way. Emotional. Very, very.
Unakuta mtu ana seek refuge maybe into a bar kwa sababu ya kupunguza mawazo, ama mtu akajipeleka akajiachilia kwa pombe ku make sure kwamba anapoteza mawazo. Request yangu kwa mama na kwa watoto, please be a heaven to your father and husband, please, because the degree ya depression ambao wanaume wanakuwa nayo sahii, inaanza kuona vile inaanza kwenda exactly hasa inafika mahali mpaka tisi kujua peke yao wanajiua na familia zao kabisa.
Oh. Na watu wanajiua, wababa wanajiua. Wanakuua, anaua bibi, anaua watoto.
Just imagine, can we make this hero proud?
Bad. By the way, by the way. Yeah, and feel celebrated.
Yeah, feel celebrated, feel wako hawajakosea kuwa na mwanamke kama wewe, hawajakosea kuwa na mtoto kama wewe.
Ni kweli. Kuwa na mtoto, by the way.
Let them feel proud, maana kuna mengi sana anapitia to make sure kwamba family yake inakuwa sustained. Hiyo inakuanga ni expenses. Kuna msemo mmoja nilisoma nikaambiwa, mbuzi pia huwa ana sweat,
We?
lakini sweat yake haionekanangi kwa sababu ya manyoya yake.
Ndio nitakuuliza na yale manyoya.
So mnaelewa, hasa ni kama sisi, the efforts ambao tunakuanga nazo ziko almost the same share na kina mama, maana ninyi mnabeba mimba na sisi tunabeba mimba ya kudeliver your needs.
Yeah. Yeah.
Ninyi mnabeba labor pain na sisi tunabeba labor kazini. Naweza exactly nyumbani naweza kazini naweza katukana na mdosi wangu akanita majina yote, tumbiri, ng'ombe, kila kitu.
Laboring for your family. You labor for your family. Yeah. Na ukifika nyumbani huwezi sema, inabidi tu unyamaze.
Nyumbani mimi ni baba, niweka tai na nimetulia vizuri, lakini anayopitia moyoni mwangu ama zile mileage kiatu changu ama miguu yangu imefanya, unaambiwa uliza kiatu.
By the way, kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo tupatieni nafasi kwa baba zetu wajifeel wako nyumbani, wajifeel hawajakosea kuwa na wewe kama mtoto wao, kuwa na wewe kama mke wake, na si sana kina mama, because ninyi sasa ndio support yenu inafaa kuwa pale. We need very strong woman to make a man feel like a king. But
Lakini wengine ni kama hawataki hata kufeel kama king. Hata ukijaribu jaribu kumnania anaona ni kama, ai, why are you sympathizing with me? I'm okay.
No, inategemea. Unaambiwanga kwamba hakuna mwanaume, no, hakuna mwanaume mwenye roho ngumu mbele ya mwanamke anayejua kunyenyekea.
Sasa sijui hiyo ni pride ama mtu kama huyo sasa atafanywa nini?
Kwa hivyo hapo pia shida iko kwa mama hapo.
That is a fact. Shida kwa mama. Sipendi kuingiza kina mama sana, maana hata Biblia iko wazi pale, lakini sitaki kuingia hapo.
Anashangaa kwani.
Hiyo itakuwa tutaizungumza kwa Women's Day. Leo tu katika Father's Day. Mama jaji mimba mjanja sana, anazunguka zunguka akileta kina mama polepole. Leo ni siku ya Fathers.
Yeah, Father's okay.
Baba, tunawashukuru.
We celebrate you.
We celebrate you, we love you. Popote pale ulipo, hata kama mtoto wako hajakuandikia barua, pokea barua yangu, pokea message yangu na Jemima, Brian na Eunice, tunawapenda, tunawapenda, tunawaheshimu, kwa sababu kazi ambayo mnayoifanya najua ni ngumu sana.
Very true. Amen. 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 Eunice. Amen. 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 Kabisa.
Ni vile sasa haziandikwangi.
Ni kweli.
Hii zenu tunaona ukiwa na mimba tayari utaanza kumtukana, hey, wewe, wewe, mara udongo mara nini, lakini za zetu ni za ndani kwa ndani na zinafanya sasa maisha na kuwa mafupi.
Sasa mi pengine nikuulize, kaka Randallson, sasa baba ama bwana, kwa sababu mi pia mimi bwanangu tunaambao tusiwaite wazee, ni baba kwa watoto wangu, na nampenda sana bwanangu, amejitolea sana pia nakupenda sana Baba Benjamin Ngala, I love you very much.
Naam. Naam. Ni baba kwa watoto wako. Exactly. Amen.
Mwah.
Amen.
Wherever you are if you're watching.
Tabidi tutapanga husband days na wives days. Naam.
Nampenda na namheshimu. Lakini sasa mimi nina swali tu.
Naam, naam.
Sasa bwana kama hivyo aselebretiwe vipi? Yaani as in, pengine ukiwa na zawadi, ni zawadi gani ambayo mimi naweza kumpatia bwanangu akaona kweli, bibi yangu kweli leo amefanya jambo la maana?
Amefanya jambo la maana. Oh, kuna vile wanasemanga, nafikiri kuna msemo wanasema baba utakachompa chochote utakachompa si kidogo.
By the way, very true.
Ni sawa? The problem is tunaangalia intention. Wajua mtoto anaweza kuja,
Ile nia.
akachora makorokoro. Ama kwa mfano kuna story moja nilipata ya mzee mwingine, mtoto wake alikuwa ameenda kwa gari lake, akachukua jiwe akakwaruza hilo gari.
Tupe timing. Ehe.
Baba alikuwa anamuona, lakini alikuwa anaona anaandika nini, anaona tu mtoto anakwaruza hiyo gari, anakwaruza. Nasikia baba alitoka na hasira akaenda akamchapa mtoto bila hata kuangalia.
Ehe.
Ushaona? Baada ya kumchapa mtoto anaumia, baadaye akasema wacha kwanza niangalie kwa anaandika nini by the way. Akiangalia kwa mtoto wake anaandika I love you dad. Nakwambia that man alijisikia yani kushuka ile ya mwisho.
Oh.
Ushaona?
Huyo alikuwa ni mzungu lakini ndo akasikia hivyo, lakini Mwafrika angesikia.
Ni wazungu, si hapa Afrika. Afrika wewe.
Mwafrika
Afrika hapo sasa. Hautalala kwa nyumba hiyo siku.
ungeweza kuniambia I love you, ulikuwa uandike hapo kwenye gari.
Ni heri. Singeweza kununulia hata kama nini kule kuliko haribu gari yangu. So kwa kifupi ni kwamba yeah, the message, the intention of someone, unaambiwa ni heri kitendo kidogo kuliko nia nzuri kubwa.
The message, the message. Yeah. Kabisa.
Heri kitendo kidogo kizuri kuliko nia nzuri lakini kubwa.
Kubwa.
Una nia bwanangu nimnunulie nyumba, nimfanyie nini na nini, but saa hii ukitoka umnunulie pair of socks, umpelekee tai. Ai.
Amen. Amen. Babangu na my husband mkiwa pale mjitayarishe for a big surprise.
Na wasipoleta zawadi mshtaki kwangu, maana mtafuatilia.
Haya, tuonane Jumapili ijayo mpenzi mtazamaji, muda umetuishia. Tuko ndani ya Gasara Hotel na tunafurahia sana mandhari ya hapa. Hatuna muda mwingi, natamani tungeendelea kunena mengi, lakini Mungu akubariki. Tuonane Jumapili ijayo. Barikiwa ukiwa pale nyumbani.
Amina.